Na Ushashambe jamani, bado tupo kwa Tajiri Alia kwenye kibao kata cha Kishua, tupo na homa ya jiji hapa. Kaka, mambo?
Salama, mambo vipi?
Mimi naitwa Sheikh Ushashambe, kwa faida ya wana Ushashambe.
Mimi naitwa Bayo Fundi, CEO wa Best Brand au siku hizi wanaita sauti ya chini hala au mondi la kibao kata.
Bayo, una miaka mingapi kwenye hii game?
Mimi na miaka kama mitatu tu.
Mitatu. Ndani ya hiyo ya kwako wewe, miaka mitatu.
Kuanzisha cha kwangu yani. Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Katika hiyo miaka mitatu Bayo, ni changamoto gani kubwa ambayo umeipitia?
Changamoto ni nyingi, kuna changamoto nyingi, kuna watu wengine unafanya nao kazi wana tamaa, mwingine leo anakuambia nipo, akizidishiwa bei kule anaenda kule, huku unamkosa. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi kwa kweli, hatuwezi kuzielezea zote, ila moja wapo ni hiyo.
Hiyo ndo kubwa.
Ndio.
Mimi naomba kupitia Ushashambe Uswahilini, naomba useme na wale wateja wa Babaifu ambao umeshafanya nao kazi ila wamekuwa na changamoto ambazo zinakukwamisha. Mimi naomba uwarekebishe kupitia Ushashambe, au niseme kwamba uwakaribishe wale wateja wapya ambao wanamtaka Bayo, wamjue Bayo ni mtu aina gani, ili ufanye naye kazi unatakiwa uwe mtu aina gani.
Kiufupi kwamba katika kazi uaminifu na ukweli unaotakiwa katika maisha siku zote, sehemu yoyote, mtu yoyote, awe mdogo awe mkubwa, uaminifu na nidhamu na heshima ndio inayotakiwa. Kwa hiyo mtu kwenye kazi au kwenye issue yoyote, heshima, kazi ndo zinaenda. Kwenye heshima, kwenye nidhamu, kazi inaenda. Kwa hiyo kila mtu ana kazi yake. Mimi na kazi yangu, nao na kazi yako. Kama upo serikalini au upo wapi, ukija unatakiwa uje kwangu mimi, sawa na naimba kibao kata, lakini unatakiwa uniheshimu. Hii ni kazi yangu, nalipa kodi, nafanyaje, au sio? Kwa hiyo usinidharau. Kwa hiyo kikubwa ni heshima, tusichukuliane poa. Heshima ya. Kwa hiyo Tusidharauliane, heshima dadangu, au sio bwana?
Tusidharauliane. Ni kweli. Bayo, leo umekuja kwenye jambo la Alia Bojo. Umeonaje mapokezi hapa? Yaani mashabiki zako kipande hichi umewaonaje?
Bwana, nyinyi kama mlivyoona, kama mmechukua clip hapo mmeona watu wameruka, wameenjoy, au sio? Sababu kiufupi wao ndo mabosi zetu, au sio? Na mabosi wanataka kuenjoy, wanataka kufly. Maana sisi tupo kwa ajili ya burudani. Kwa hiyo tumekuja kwa burudani na watu wakishacheza kama vile unashukuru Mungu. Kwa hiyo jambo zuri, watu wameenjoy, wamepokea vizuri, asante sana.
Kwa kumalizia, neno moja kwa tajiri yako aliyokuleta viwanja hivi.
Mungu azidi kumbariki, azidi kumbariki moyo mzuri, azidi kumbariki majambo, ampe umri mrefu, sababu wao wakiwa na majambo si ndo kazi zetu. Wasipokuwa na majambo wao sisi tupate kupata kazi. Kwa hiyo Mungu awabariki, wazidi kufanya na majambo, wazidi kutuita. Mungu awabariki sana.
Karibu sana Ushashambe Uswahili.
Asante sana. Ya jini hala.